Bila shaka sikujua kwamba Kipnusu anaweza kughani shairi. Wajua, ananikumbusha ananikumbusha enzi tulipokuwa shule ya msingi na shule ya upili, tulikuwa tunakwenda sana katika mashindano ya kughani mashairi, na alivyogani shairi hapo nikakumbuka enzi hizo.
Msanii huyu. Kipnusu huyo.
Haya basi, mtazamaji, tuangalie maana ya methali yetu ya siku, zimwi likujualo alikuli likakwisha. Maana ya methali hiyo ni kwamba marafiki au watu wa karibu hawawezi kukudhuru kiasi cha kukuua, bali watakuonea huruma.
Na bila shaka maana ya methali yetu ni kwamba marafiki au watu wa karibu hawawezi kukudhuru kiasi cha kukuua, bali watakuonea huruma. Mtazamaji, hiyo ndio maana ya methali ya leo hii. Natumai ya kwamba umepata leo hii ilivyokuwa inamaanisha, na bila shaka kufikia hapo hatuna la ziada ila kufika kwenye tamati ya Darubini ya Channel 1. Shukran sana kwa muda wako na pia shukran sana kwa kunialika, na ninatumai ya kwamba tutakutana tena hapo kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, mie naitwa Nancy Okware, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Kwa heri.
Kwa mara nyingine, mtazamaji, pia karibu sana Nancy, ujihisi vizuri kwenye Darubini.
Asante.
Mimi ni Ben Chumba, mtazamaji, na kuaga kwa msemo kwamba kwa kawaida mikono miwili ni bora kuliko moja. Kwa heri, uwe na heri. Mimi ni Ben Chumba, alamsiki.